Karibu Malmedia, chanzo chetu cha nuru na hekima.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Na baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo tunakutana tena katika chaneli yetu hii ya Malmedia. Karibuni sana vipenzi vyangu, karibuni sana wanafunzi, karibuni sana walimu wangu. Leo tunaenda kusoma shikeli inayojulikana kwa jina la Qabdatu Dakhila. Qabdatu Dakhila ndio somo letu la siku hii ya leo. Kama hujawahi kusubscribe, basi subscribe katika chaneli hii ya Malmedia uweze kupata masomo adhimu kama haya. Bila kupoteza muda, hebu tuanze somo letu kwa siku hii ya leo. Hapa tunakuwa tunaangalia maana ya shikeli hii hapa, lakini tunaweza tukagusia mambo mengine pia. Kwa kawaida kabdha, wanasema kabdha ni kukamata, yani kushika. Ushawahi kushika kitu? Sio kushika tu, yani sio kutouch. Kama unagusa kitu, unashika kwa nguvu. Yani kama vile ushawahi kuona wale watu wanavuta kamba wale. Huku unakutana watu karibia 20 na huku 20 wanavutana kamba ile. Sasa ile kamba unavyoikamata kwa nguvu vile ndio tunakuwa tunaongelea ile neno kabudha. Kabudha tudakhila maana yake kuvutia, kamata na kuvuta kwa ndani. Maana yake shikeli hii hapa kazi yake ni kukamata vitu afu inavivuta katika maisha yako. Yaani kama mfano ikikaa katika mji wa kwanza inavuta nini? Ikikaa mji wa pili inavuta nini? Au inaleta nini? Ikikaa mji wa tatu inaleta nini? Ikikaa mji wa nne inaleta nini? Ikikaa mji wa saba inaleta nini? Kwa hiyo tutakuja tujifunze kwa undani zaidi. Kwanza kabisa hii hapa ni shikeli ya wanaita ya upepo. Sababu shikeli yote ambayo ina herufi ya kafu na dhwe, hizi ni herufi za upepo. Katika zile herufi za upepo kuna ya sijui nini, jim, ze na sin, kafu, se na dhwe. Hizi ni herufi saba ambazo ni za moto. Kwa hiyo ukiangalia hapa hii shikeli hapa kuna herufi ya kafu na dhwe. Hizi ni herufi za nini? Za upepo. Kwa hiyo maana yake hii ni herufi ni ya upepo. Kwa hiyo tunapokuwa tunazungumzia katika muktadha wa shikeli, maana yake hii ni shikeli ya nini? Ya upepo. Haya, ukienda kwenye upande wa nini? Upande wa buruji, hii shikeli ni ya moto. Sawa? Tunapokuwa tunafanya kafara huwa tunatoka kidogo kwenye upande wa shikeli tunahamia kwenye nini? Kwenye buruji, kwa sababu buruji ndio maisha yetu kwa ujumla. Umeona? Yaani kwenye buruji tunazungumzia maisha ambayo mtu anaishi kama kawaida. Kwa hiyo maana yake tunapotaka kufanya kafara tunakuwa tunaangalia katika upande wa nini? Wa buruji. Hii hapa ni shikeli ya simba. Ni shikeli ya nini? Ya simba. Kwa nini imeitwa simba? Kwa sababu inapatikana katika buruji nambari 5. Buruji nambari 5 ambayo ni Asadi. Asadi zipo shikeli mbili. Kuna hii hapa Nusratu Kharija, alafu kuna hii hapa Qabdatu Dakhila. Hizi ni shikeli mbili ambazo zinapatikana katika nyota ya simba. Huyu mmoja huyu hapa wanasema ni nyota ya simba mwanaume. Kwa hiyo mtu akiwa ni mwanaume alafu ikawa nyota yake ni ya simba, maana yake ni shikeli hii hapa. Lakini akiwa ni mwanamke alafu nyota yake ni ya simba, maana yake inakuwa ni shikeli hii hapa. Nafikiri hapo tumeelewana, hapo kuna utofauti huo. Kwa hiyo ukiwa unamuona kama ni mtu nyota yake ni simba, tunataka kumvuta mtu mwenye nyota ya simba, ukawa unatafuta shikeli yake, maana yake tunaenda kuchukua moja kwa moja ni shikeli hii hapa ya Nusratu Kharija, ndio anakuwa mwanaume. Akiwa ni mwanamke, tunaenda kuangalia shikeli hii hapa, Na process zingine zinafuata kwamba huyu hapa sasa tunamvutaje, ndo tunaangalia kafara yake hapo. Na hii hapa zinakuwa zinatoka katika mahesabu tu ya kawaida ambayo mmezoea. Unachukua mtu jina lake na la mama yake, unapiga mahesabu, unagawa 12, ile unayopata unakuja unajua kwamba huo ni nyota gani. Sasa ikiwa kama ni imepatikana labda ni nambari 5, nyota Simba, kama jinsia yake ni ya kike, maana yake shikeli yake ni hii hapa, na ikiwa jinsia ya kiume ndio hiyo nusuratu kharija. Sawa. Hebu kwanza tuachane na huko, huko tulikuwa tunajaribu kueleza kwenye mambo ya shikeli na buruji, lakini tumeshapata kumbe hii shikeli hii hapa ina element mbili. Kwenye upande wa shikeli huko tunaiona kama ya upepo, kwenye upande wa buruji tunaiona kama ya moto. Upepo na moto ni marafiki, kwa hiyo hakuna problem. Sawa. Haya, tuanze na maana sasa halisi ya hii shikeli. Kabla sijaendelea mbele, kama huja subscribe, huja like video hii, basi naomba ulike hapo chini. Kama kuna swali basi utaniuliza hapo chini. Ila shikeli hii hapa hii ina maana hizi hapa zifuatazo. Sawa? Ambayo nimekusanyia hizi hapa. Kwanza hii hapa katika mifumo ile ya taskini sukuni ambayo ndo taskini asili kabisa ya shikeli, inatambulika kama shikeli ya mali ambayo inakaa katika mji wa pili. Ingawa katika huku upande wa taskinu sukuni, taskinu zanati wanasema ni njia ya jaudara, inakuwa inapatikana katika mji wa 16. Ila katika upande wa taskinu sukuni tunaipata katika chumba namba 2. Mimi natumia taskinu sukuni kwa sababu ndio taskini asili kabisa, kwanza kabisa kabla ya taskini zote. Kwa hiyo ukiuliza taskini ya kwanza kabisa ni taskinu sukuni. Hizi zingine sio kwamba hazifai, zinafaa kabisa na zinatumika vizuri kabisa. Na isipokuwa elimu ni kama madhehebu. Huyu Answari Sunna, huyu Sunni, huyu Ibadhi, sio nani, sawa? Ndio hivyo hivyo. Sawa? Lakini huyu hapa tunampata katika chumba namba 2 katika taskinu sukuni. Sasa hii hapa huwa ni shikeli ya mali. Yaani original kabisa huwa ni mali. Huwa ni mali, huwa inamaanisha mali. Pale inapokuwa imekaa sehemu huwa inamaanisha kwamba kuna mali iko inakuja. Yaani hapa huwa ina detect mali. Ushawahi kuona? Yaani huwa inanusa harufu ya mali. Haya, wewe kama unataka kujaribu hapa, angalia ikitokea katika mji wa kwanza. Hii hapa ikitokea katika mji wa kwanza, basi ujue pesa inakuja, yani ndani ya muda si mrefu. Yaani garanti yake ni ndani ya siku 3. Only 3 days. Wewe kama unataka kujihakikishia haya nayoongea kama ni ya kweli au ya uongo, wewe hata kama ukiwa unapiga tahti yako tu unafanya mambo yako mengine, unaulizia ugonjwa, unaulizia safari, ikatokea shikeli hii hapa katika mji wa kwanza, hii hapa, hesabu siku 3, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, yaani lazima upate hela. Yaani hiyo ni guarantee. Wewe uje ujaribu tu, alafu utakuja kwenye comment. Yaani mkiona hii hapa imejitokeza, bao lako linasema kweli. Hii hapa shikeli imetokea mji wa kwanza. Zimepita siku 3 hujapata hela, njoo kwenye comment hapo. Uje uniambie mwalimu umenidanganya. Uje uniambie mwalimu hapa umeendesha matango pole. Umeona? Hii hapa huwaga haikoseagi. Yaani uzuri wa shikeli ni kama mahesabu. Yaani ukiambiwa ni 2 mara 2 huwa ni 4. Mtu akisema 6 maana yake kachemka, yani haiwezekani. Umeona? Ndio iko hivyo. Kwa hiyo hii hapa shikeli huwaga inakuwa inamaanisha mali pale ambapo inapokuwa inakaa. Ikikaa kabla mji wa pili, unajua kabisa hapa labda lazima upate hela hapa. Na kama hela unazo maana yake huwa ni kuongezeka. Umeona? Huwa ni kuongezeka. Umeona? Ikienda mji wa tatu maana yake hapa tunaongelea maana familia ambayo inakuwa inajiweza, familia ambayo yenye pesa, au kaka au dada ni mtu ambaye atakuja kupata pesa. Yaani inakuwa inatabiria mpaka wanafamilia. Umeona? Haya, unaweza kaa hapa wewe mji wa tatu hauangalii kaka, hauangalii dada wala nini, lakini mji wa tatu unahusika na mambo ya nini? Na mambo ya taarifa. Umeona? Mtu ushawahi kusikia wale wanatabiri anakwambia jiandae kupokea taarifa yoyote kuhusu mambo ya pesa.
Umeona? Ikisimama mji wa tatu hapa inakuwa inaashiria kwamba ni taarifa ya kufanya ya kupata pesa. Kwa hiyo yani hii hapa huwa imekaa kipesa pesa, yani ina detect pesa. Kwa hiyo ikikaa mji wa kwanza tu, yani hesabu siku zako tatu. Umefikiri siku nyingi? Ndio unajua kama vitu hivi kama uchawi tu yani. 3 days. Ukikosa hela njoo hapo kwenye comment hapo. Niambie mwalimu hapa umenidanganya. Umeona? Huwa ikaagi hivi hivi. Yaani huwa inanusa pesa hii usiione. Ndio maana wanasema kwamba hii ni nyota ya simba jike. Maana yake pesa siwezi zinamilikiwa na wanawake. Wewe ushawahi kuona majini wa kiume wachache sana wenye kutoa pesa, lakini majini wa kike ndio wanatoa pesa. Ndio hivyo yani, majini wa kike ndio wanaotoa pesa. Umeona? Wa kike ndio wanatoaga pesa. Majini wa kike ndio wenye kumiliki mali, ndio wanaomiliki hao. Kwa hiyo watu wakitaka kupata pasi nani pesa huwaga wanafuata nani hii majini hasa wa kike. Umeona? Haya, inaweza ikaja sasa katika mji wa ngapi? Labda katika mji let's say wa tano. Umeona? Mji wa tano. Ushawahi kuna nini? Yaani kama mfano ni binti, yaani unampigia pigia sijui shikeli, unamwangalia unakutana mji wa tano ikiwa inakaa kaa hii hapa shikeli hapa. Yaani kuwa makini, anaweza akawa ni mjamzito. Yaani mjamzito. Afu hii hapa sio kwamba eti nawaambia hivi labda naongea. Yaani vitu ambavyo huwaga naviongea afu vinatokea kama ilivyo. Unajua hizi elimu huwa sio za kubahatisha. Umeona? Kwa hiyo ukutana hapa, ukikutana hii hapa shikeli imekaa katika mji wa tano. Mji wa tano unahusika na mimba, watoto, unaona? Ugumba au uwezo wa kuzaa. Ikishaingia tu shikeli kama hii hapa, yani just doubt. Yaani anza kuwa na mashaka hapo. Utakuja uambiwe kitu hicho mpaka utashangaa. Au unamwangalia mwanamke afu inakaa mji wa saba shikeli hii afu inarudi mji wa tano. La haula. Yaani inabidi ukampime mkojo. Utakuja kushangaa utakapoambiwa na mimba. Yaani utashangaa. Huyu hapa mnapomuona huyu bwana huyu. Simuone hivi yani. Umeona? Haya, twende hapa kwenye namba 2 hapa. Huwa ni shikeli ya kupata. Hii hapa kama tulivyosema hapa, yani kikaa sehemu maana yake hicho kitu unakuwa unakipata. Yaani kwa mfano tuchukulie mtu ikikaa hii hapa katika mji wa saba, umeona? Huwa inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba huyo mtu kama hajaolewa maana yake anapata mchumba au mchumba tayari yupo. Si mmeelewa vizuri hapa? Yaani kama ni unamwangalia mtu, sawa? Maana yake kama unamwangalia hapa ni mchumba, je, nitampata? Ikija hii hapa, si shikeli hii ya kupata hii hapa. Hii ndio shikeli ya kupata. Kwa hiyo ikija hapa maana yake huyo tayari unaye, umeshampata. Haya, umeulizia hapa nitapata hela, ikaja hii hapa. Maana yake hela unapata. Yaani hii hapa tafsiri yake nyingine unaweza kusema kwamba ushawahi kuona mtu unaambia nisaidie 10,000, alafu anakuambia umeshapata. Unajihisi nini yani katika moyo wako? Maana yake si unajihisi kwamba nimeshapata, maana yake tayari hiyo pesa unayo, bado tu kuingia mikononi. Sasa hii shikeli hapa ndio huwa ina maana hiyo. Ukiona imekaa mji wa saba tu pale pa, maana yake huyo tayari ni wa kwako huyo, yani huyo unaye. Umeona? Yaani wewe ndio uamue tu, mimi simtaki. Lakini ikishakaa tu hii hapa maana yake huyo tayari unaye. Yaani inakutafsiria kwamba huyo tayari ni wa kwako, unaye. Umemaliza. Ndio hii hapa ina maana ya either kupokea au kupata kitu kile ambacho umekikusudia. Sawa? Kama huja subscribe basi naomba usubscribe ili uweze kuwa ni wa kwanza kupata masomo haya adhimu. Maana nilikuwa ni muda mrefu sana kidogo umepita bado hatujasoma, lakini leo insha Allah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu amenijalia tumekutana tena katika chaneli hii yetu pendwa ya Malmedia, tunaendelea kupata masomo adhimu.
Haya, twende kipengele kinachofuata ambacho ni nini? Tunaongelea kuhusu kurudi. Hapa nakuwa niko naongelea nini? Naongelea safari. Unajua safari ziko za aina mbili, kuna safari ya kwenda na safari ya kurudi. Sasa ukiangalia katika mji wa 9 ambao ni mji wa safari, mara nyingi ukimwambia mtu labda kwenye mji wa 9 imetokea shikeli hii hapa, safari ipo au haipo? Atakwambia ipo, ipo, si shikeli hii hapa nzuri bwana. Kumbe ukijua hukumu ya shikeli zile za dakhila, hukumu yake inakuwa ni tofauti kidogo. Umeona? Ndio maana tunafundishana hapa ili watu waweze kuelewa. Usije ukatoa tafsiri alafu matokeo yakaja tofauti. Unabaki unasema lakini sasa si ndiyo ilikuja shikeli hii hapa nzuri, kumbe wewe ndio kuelewa tafsiri yake na ina maana gani. Kwa kawaida shikeli zote ambazo ni za dakhila zote ziko 4. Huwa zikisimama katika mji ambao ni wa safari, mji nambari 9 au mji nambari 3 kama ni safari zile ambazo sio ndefu sana. Maana yake huwa inamaanisha safari ya kurudi, kwa sababu hizi hapa ni shikeli za dakhila, maana yake ni kurudi. Ehe, ni kuja, sio kuondoka. Kuondoka ndio kharija, sawa? Lakini ikishakuwa ni dakhila, maana yake inamaanisha safari hii hapa ni ya kufanyaje? Ni ya kurudi. Umeona? Je, unafanikiwa kuondoka ikikaa shikeli hapa? Haiwezekani, maana yake unapingana. Hii hapa inakuonyesha kwamba bana hapa ni kurudi, sawa? Hebu tukuonyesha hapa. Kwa mfano shikeli kama hii hapa, nikisema niunganishe hapa hivi, umeona? Yaani kwa mfano hiyo nikiwa ni nini ile risasi. Risasi hapo inakuwa inakwenda au inarudi? Kama ni risasi tuchukulie kwamba ni risasi hiyo. Risasi hiyo inakwenda inarudi, sema yake inarudi. Haya, kama inarudi wewe unaendaje? Yaani sinatokea ukinzani, maana yake wewe wakati unaenda yenyewe inafanyaje? Inarudi. Kuna safari hapo? Haiwezekani. Lakini kama ukiwa unaenda ikatokea shikeli ya kharija, maana yake wote mnaelekea safari moja, sawa? Kwenye mathematics inaita parallel. You are parallel with the bullet. Yenyewe inakwenda na wewe unakwenda. Maana yake mko njia moja, sawa? Kwa hiyo inakuonyesha kwamba safari ya kwenda iko free, unaweza ukaenda, haina shida. Lakini sasa hapa inakuja shikeli ya dakhila, umeona? Inakuja shikeli ya dakhila. Ikija kuja shikeli ya dakhila, maana yake hapa kama uko unarudi, maana yake is okay. Safari ni njema yenye baraka na mafanikio na utafika salama kwenye kurudi. Lakini kwenye kwenda hakuna safari. Sawa? Hapo ndo tofauti yake hapo. Kwa hiyo unasikia hiyo vitu vizingatie sana, kwa sababu unapokuwa mtu mwingine anaangalia akiona shikeli kwa sababu ni nzuri hapa, sababu ni miongoni mwa zile shikeli dakhila nzuri, zile shikeli nzuri za dakhila zile. Kwa hiyo ukishaona hivi unasema hapa safari hapa ni nzuri, ni njema. Kumbe hujazingatia kwamba hii hapa ni dakhila, huwa inafanyaje? Inaruhusu vitu kurudi, sio kwenda. Sawa? Kwa hiyo hapa inakuonyesha kwamba kwa kurudi is okay, kwenda no. Sawa? Haya, tuje hapa kwenye kuongeza. Sasa kwa mfano mtu umekutana imekaa katika mji wa pili, huyo mtu pesa anayo. Kwa hiyo hii inakuwa inafanya nini? Maana yake inakuwa inaashiria ongezeko. Ongezeko. Haya, mtu mwingine tena unakutana kwamba imetokea mji wa saba, tayari huyo mtu ana mke. Kwa hiyo inakuwa inamaanisha nini? Maana yake ni ongezeko la mapenzi katika ndoa na ndoa iliyo imara na thabiti. Sawa? Kwa hiyo inakuwa inamaanisha kwamba hiyo ndoa iko imara na ni ndoa ambayo ni thabiti kabisa, hakuna mtu wa kuiteteresha. Ndio inakuwa inamaanisha hivyo. Kwa hiyo kama kitu kipo kinaongezeka, hakipo kinakuja. Sawa? Haya, tuje jambo la mwisho kabisa hapa. Wanasema ni kufanikiwa. Katika vitu ambavyo huwa vinaleta mafanikio ya haraka sana huwa ni shikeli tatu hapa. Unaona? Kwa niziweka. Ya kwanza ni hii hapa kabla tudakhila yenyewe.
Ya pili ni hapa Nusratu Dakhila, ya tatu ni Otbati Dakhila. Hawa watatu hawa. Huyu mwingine analeta nuksi na yeye pia ni dakhila, lakini analeta nini? Analeta balaa. Wao wengine wanaleta mafanikio. Sawa? Sasa huyu hapa, yani unaweza ukawa unaongea vitu vingine vikaa kama vile ukaonekana wewe ni sharifu. Kwa mfano ikitokea mfano mji wa saba, ukiwa uko unamwangalia mtu, yani mtu hajaolewa, yani kiatu hapa, maana yake huyu ndoa iko karibu. Yani hata ukimwambia yani bana wewe umekaribia kuolewa, anaweza akakushangaa, kwa sababu kama hajawa na mtu, baada ya muda mchache akija akimpata huyo mchumba mwenyewe atasema aisee, fulani aliongea mambo, huyu jamaa ni sharifu sana. Kumbe sio sharifu, kwa sababu shikeli hii hapa huwa inaonyesha kwamba ni vitu ambavyo vinakuja kutokea ndani ya muda mchache. Umeona? Kwa hiyo kama huelewi unaweza ukafikiri kama huyu jamaa anaongea kama ni sharifu vile. Umeona? Haya, mimi kuna mtu niliwahi kumcheki hapa, binti. Nilikuwa namwangalia kwenye mambo ya biashara zake. Nikaona shikeli hapa mji wa saba. Nikamuuliza umeolewa? Akasema hapana, sijaolewa. Nikamwambia umekaribia kuolewa. Hivi tunavyoongea mimi na nyinyi, yuko kwa mume wake. Umeona? Nimemwambia tu kwamba umekaribia kuolewa. Umeona? Haijapita hata miezi miwili tayari hapa mpaka tunavyoongea sasa hivi hapa yuko kwa mume wake ameshaolewa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo yani huwa vinakuwa ni vinaongea kwa sauti ya juu. Sema tu wewe mwenyewe unakuwa mtu hujui. Umeona? Ukiona tu unaweza kufikiria hapa inakuwa hivi tu. Hii ni kheri, hii hapa atafanikiwa. Kuna vitu vingine vikikaaga yani huwa vinatabiri mambo yanakuja kutokea baadaye. Huyu hapa ni mmoja wapo. Yaani huyu hapa akikaa kwenye mji wa kwanza kama nilivyosema, yani hesabu siku tatu tu, hazivuki, hazivuki, hazivuki. Umeona? Lazima upate hela. Umeona? Ndio mimi huwaga nafanya nikipiga tu shikeli, hata kama naangalia jambo jingine, ikitokea tu mji wa kwanza da naanza kuhesabu. Hivi nani ambaye niliongea naye ambaye labda atanipa hela? Napiga mahesabu hapa, mbona kama hakuna. Ngoja nisubiri kwanza. Unakuja kutokea mara mtu anakupigia simu, mara amekutumia hela hiyo hapo. Unabaki unatabasamu, unasema I say dakhila mali ni hatari. Hiyo vitu. Na ikitokea kwenye mji wa saba mtu ambaye ni mpweke hana ndoa, I say, yaani wewe mwambie tu, utakuja kuonekana sharifu. Mwambie umekaribia. Yaani akiwa hajaolewa, ikitokea shikeli kama hii hapa, wewe hata usihangaike. Mwambie tu wewe tayari umekaribia kuolewa. Kama anaye mchumba atakwambia ni kweli bwana. Na kama hana, muda si mrefu atakuja kukuthibitishia, atakwambia. Kuna siku moja tena ananiuliza dada moja hivi wa Kiarabu, ananiambia bwana, kuna mchumba huaga ananiambia kwamba anataka alete barua nyumbani na mahari, lakini kila siku anaahirisha, niangalizie kuna shida gani. Nikapiga yangu tu kama kawaida hiyo. Nikaja nikamwona huyo shikeli huyo hapa, huyu bwana. Nilivyoona tu hivi, sinajua shikeli hii hapa ya kupata hii tayari. Yeah. Nikamwambia bwana ataleta ndani ya siku 3 au 4 hapa, karibu karibu hapa, haivuki hata wiki. Nikamwambia hivyo. Zilipita siku 3 tu, ananipigia simu ananiambia eti ameleta nani mahari. Umeona? Akanambia asante. Umeona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo yani hapa ninavyoongea hapa unaweza kufikiri kama najisemea tu, lakini ndio uhalisia wa hizi shikeli, huwa zinazungumza na inahitaji tu ufahamu kwamba hii ina tabia gani na hii ina mambo yapi. Umeona? Kwa hiyo ukifahamu hiyo basi hamna shida. Ukisema tu kitu fulani kinakuja kutokea, ndio shikeli zilivyo. Ila kufahamu, unafahamu vipi? Mpaka upate mtu wa kukuelekeza. Mimi nawapeni kile ambacho nimejaliwa na Mwenyezi Mungu. Kama umefurahi, umejifunza kitu katika darasa la leo, basi usisahau kusubscribe, kulike channel hii, Na kushare kwa watu wengine ili waweze kujifunza elimu hii ya shikeli. Mimi labda niishie hapa. Kwa wale ambao wanataka kujiunga na grupu langu la WhatsApp, kwa sababu kuna masomo yanaendelea, tunajifunza shikeli hukule, tunafanya kwa vitendo, sio kwamba tunaelekezana nadharia, tunafundishana jambo, tunaulizwa maswali. Kama mnataka kama tunaangalia mimba, lazima nikuulize bana, hebu muangalie huyu hapa anazaa lini, hebu muangalie huyu hapa anazaa mtoto gani, hebu muangalie huyu hapa ataolewa lini, hebu angalia dua hii hapa tukimfanyia mtu fulani itafanikiwa. Kwa tunakuwa tunaulizana kwa vitendo katika group, tunakuwa tunatoa video pamoja na document, watu wanakuwa wana jambo la kuangalizia kwenye rejea, kwenye reference. Kwa hiyo wale wanataka kujiunga basi mtaangalia namba yangu na kuwekea hapo chini. Mimi niishie hapa insha Allah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa masomo mazuri kama haya, usisahau kusubscribe, kulike na kushare channel hii.